Kama nilivyotangulia kusema sasa, siku ya Jumapili, jinsi ambavyo Mungu alinitokea akazungumza na mimi. Na hiyo ilikuwa ni mara ya pili Mungu wakati anazungumza na kuniamuru, ndipo akaniambia utalishirikisha kanisa, mtakuja kwa ajili ya kuombea nchi ya Kenya na ya Tanzania. Na Bwana akaniambia mtatubu sana kwa ajili ya misingi ya Wakenya, ili Kenya ifunguke, ili Kenya iwe salama, mauti isitokee kama miaka iliyopita. Haya maneno niliyasema siku ya Jumapili, amina. Na nikasema baadhi ya Wakenya wanaomboleza sana wakimlilia Mungu kwamba Mungu aseme na wao ama aseme na taifa hilo. Sasa leo Mungu amenipa niseme na taifa la Kenya na nini ambacho kilisibu huko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kwa neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura ya 11. Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3 inasomeka hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndiyo. Neno hili nimelisoma kwa makusudi kwa ajili ya ujumbe wa nchi ya Kenya, na kama lilivyo taifa la Kenya, taifa la Tanzania na mataifa mengine, mataifa haya yote ni mali ya Mungu. Mungu aliyaweka wanadamu walioko ndani ya mataifa hao ni mali ya Mungu. Amina. Na mambo yanapoharibika, Mungu huwa anasema na wanadamu kuelewa tatizo ni nini. Na linapotokea tatizo hilo ama linapofunuliwa na Mungu hilo tatizo, ama tunapolikubalia ama tunapokubaliana na jambo hilo, ndipo inakuwa mwanzo wa solution, mwanzo wa upatikanaji wa dawa ama wa tiba ama wa majibu juu ya jambo husika ama juu ya taifa husika. Amina. Sasa Mungu ameongea na mimi kwa ajili ya taifa la Kenya, na kwa sababu mimi ni chombo chake, ni mtumishi wake, na Mungu ameniamini kutoka siku za nyuma, na yale mengi ambayo Mungu amefanya kupitia kinywa changu, likiwepo taifa langu la Tanzania. Sasa hapa nitapoongea, nitaongea yale ambayo Mungu amesema na mimi na nini cha kufanya. Amina. Na nini kilichosababisha Kenya ikafika mahali ambapo nitakapoongea ikafika. Haleluya. Sasa ama ikaonekana jinsi inavyoonekana sasa. Tuko tayari? Nimesoma neno la Mungu katika Zaburi 11 mstari wa 3. Anasema misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Si watu kwamba hawana haki, watu wanaharibiwagwa misingi yao. Ni nani anayeharibugi misingi ya watu? Misingi ikishaharibika ndipo matatizo yanaweza yakatokea. Sasa mambo ambayo nitayaongelea hapa ni mambo ambayo sasa ni kama matokeo yaliyotokea ama yanayotokea Kenya. Sasa moja, misingi ya Kenya. Mungu anaambia kwa kuwa imeharibika, misingi ya nchi ya Kenya imeharibika, si kama ambavyo ilikuweko mwanzo. Kwa sababu imeharibika, matokeo ya misingi kuharibika sasa imekuwa hivi. Misingi ikiharibika ina matokeo yake. Matokeo yake ni nini sasa Kenya? Sasa misingi ya Kenya sasa imekuwa ni ya faraka. Kenya asilimia kubwa imekuwa ni sehemu ya faraka. Wanakuwa ni watu, asilimia kubwa ni watu waliojaa faraka, ni watu wasioelewana, ni watu ambao wanakuwa wagomvi. Hayo ni matokeo ya msingi kuharibika. Ndipo Mungu akaanza kuniambia watubu, ama sisi tutatubu kwa ajili ya misingi iliyoharibika, ili Mungu arudishe Kenya kwenye misingi yake ya kwanza. Maana Mungu aliwekea Kenya misingi mizuri toka mwanzo. Wao wanajua historia yao na wanaweza wakaelezea baadhi ya watu ambao wanaijua sababu ya misingi yao. Mungu akaniambia ilikuwa ni mizuri, baadaye ile misingi ikaharibika. Baadaye hiyo misingi ikafanyaje? Misingi ikaharibika. Badala wawe na umoja, wawe na mshikamano, kukawa na faraka na kujaa ugomvi na uwaji na kutokusameheana. Hayo mambo yakatokea kama sehemu ya misingi ya taifa iliyokuwa imewekwa baada ya kuharibika. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndipo Mungu akaniambia tutatubu kwa ajili ya mambo hayo. Tutatubu pale ambapo Kenya walifarakana pia na Tanzania, kwa sababu misingi yao imeharibiwa, wanatamani na misingi ya Tanzania iharibike. Sasa si wao, anayeharibu misingi ni adui shetani. Anayeharibu misingi ya nchi na watu ni nani? Ni shetani. Kwa nini? Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unapopata nafasi wa kishetani, ndio unaweza kuharibu misingi ya watu, misingi ya taifa. Na ikiharibiwa, matokeo yake ndio kama hiyo niliyosema hapo nyuma. Faraka inatokea, ugomvi unatokea, mauaji yanatokea, kutokusamehe, kutokufanya suluhu inatokea. Sasa Mungu akaniambia sisi kanisa tutatubu pale ambapo Kenya walifarakana na Tanzania. Tutatubu kwa njia ya maombi. Amina. Maana Mungu akanionya akaniambia niseme maneno haya, nionye Kenya. Kenya ikishindana na Tanzania, Mungu ataiaibisha. Wasipojirudi wakaendelea kushindana na Tanzania, Mungu ataiaibisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameijilia Tanzania. Na ndio maana katika bara la Afrika Tanzania ikafanywa kielelezo, korona ikaondolewa. Sasa hiyo ni saini, hiyo ni ishara ya kuonyesha Mungu ameatamia Tanzania bila kujali dini zetu. Yeye ameridhia nchi kama nchi, akijua ina makabila mengi Tanzania zaidi ya Kenya, si ni sawa? Pia Tanzania ina dini nyingi, lakini Mungu hakuangalia wingi wa dini, utofauti wa dini, wingi wa makabila. Mungu ameiridhia Tanzania kwa makusudi yake juu ya Afrika. Na baada ya muda, kama nilivyosema nyuma wakati nashughulikia corona, Tanzania itakuwa na thamani kama unavyoona thamani ya dhahabu, thamani ya lulu. Mungu ndio ameweka namna hiyo. Sasa haya si maneno yangu, si kwamba mimi siko upande wa siasa na sitakaa niwe huko, lakini Mungu alinisimamisha kwenye hili taifa kwa ajili ya mamlaka ya kiroho, ili nguvu yoyote ya kiroho inayoharibu taifa, Mungu ananiambia nishughulikeje nayo. Naponena yale ambayo Mungu ananipa, ndio Mungu anapigulika na ile roho. Na kutoka hapo ndio maana Tanzania corona haipo na haitakaa iwepo. Kwa hiyo Mungu akaniambia, kwa sababu Kenya imeharibiwa misingi yake, Mungu anataka sisi tutubu, kwa sababu mtu aliyefungwa, mtu aliyeharibiwa anahitaji mtu mwenye nguvu kuja kupambana na ile nguvu iliyomfunga, ndipo yule mtu atakuwa salama. Taifa la Kenya ili liwe salama. Haleluya. Mnanielewa? Sasa ndipo akaniambia Kenya ikishindana na Tanzania, Mungu ataiaibisha. Mungu ananiambia nitaiaibisha, kwa sababu kila taifa ulimwenguni wanashangaa Tanzania imekuwaje, na wanashangaa. Lakini Rais Magufuli amesimama akasema sisi tulimtegemea nani? Mungu. Finish. Amenyosha. Hakukaa kama wanasiasa, hakukaa kama, amekaa kama baba wa taifa, akasema mawazo ya Mungu ambaye Mungu ameyaleta Tanzania. Bas. Bas. Sasa Mungu anaambia wasishindane. Wasifanyeje? Wasishindane. Sasa kanisa limepewa dhamana, nami nimepewa kibali. Wakati tunatubu, tutawafungua Wakenya ufahamu ili wamtafute Mungu kwa bidii.
Maana Mungu alikwambia mtakapokuwa mnatubu mtawafungua Wakenya ufahamu ili wanitafute kwa bidii. Hawajafikia kiwango ambacho Mungu anataka. Kuna kiwango. Mungu alimwambia Abraham, uzao wako, baada ya kumtolea sadaka kwenye Mwanzo sura ya 15, ukisoma peji nzima, Mungu anamwambia Abraham, nitolee sadaka niongee na wewe juu ya uzao wako. Alipomtolea sadaka, anamwambia uzao wako nitaupeleka utumwani, utakaa huko miaka 400, kisha nitaurudisha hapa ulalapo na mali nyingi, nitawapa mali nyingi, watakuja hapa. Akasema kwa sasa uzao wako utakwenda utumwani, utakaa miaka 400 mpaka nitakapohukumu lile taifa. Uovu wao utakapofika mbele zangu ndipo nitahukumu. Kuna level ya uovu na pia kuna level ya kumfikia Mungu. Mungu akaniambia Wakenya hawajakunitafuta mpaka watakaponitafuta kwa bidii. Akanionyesha level, akanionyesha kiwango. Wangefika kiwango hichi wakiwa wanalia na kutubu na kuungama, ningesikia. Lakini baadhi yao sasa ndio wanaomboleza wakilia wakisema, Mungu inua basi hata mtumishi wako, inua basi tusikie kutoka kwako, maana hatujui cha kufanya. Wako baadhi, lakini asilimia kubwa wamechukulia kama kawaida, wamejipiga kifua, wanaona kama ni nguvu zao, wanaona kama wanaweza kufanya wenyewe. Jambo hilo limekuwa chukizo mbele za Mungu. Mungu anataka Wakenya warudi miguuni pa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaambia, liambie taifa la Kenya lirudi wapi? Miguuni pangu. Wasijipigie vifua kwamba wanaweza. Jambo hilo limekuwa ni chukizo machoni pangu. Wenginevyo wanaweza wakateseka. Wanateseka na korona, wanateseka na ukabila, wanateseka na faraka, wanateseka na chuki, hawasameheani, wameanza mgongano. Mungu akaniambia wanapoanza mgongano wa namna hiyo, angalia uchaguzi wao unakuja siku zinazokuja. Mpaka uchaguzi unapokuja kufika siku unapokuja, nini kinatengenezwa katikati? Mwishoni mmoja wapo akija kukataa kwamba hajashinda au ameshindwa, sikiliza, itatokea kumwaga damu kuliko wakati wa nyuma, na hakuna mtu atakuja kuliamua hili taifa. Bwana akaniambia hii ni sauti yake, anaongea na Wakenya. Sisi tutatubu, maana sasa faraka imepata nafasi. Nitakwambia imetoka wapi. Sisi tutatubu kwa ajili ya taifa la Kenya, ili misingi ile ya kwanza ambayo Mungu aliwekea Kenya iweze kurudi. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sasa chanzo ni nini? Chanzo ni nini ambayo mpaka karibu ile misingi ya watu wa Kenya? Chanzo ni nini? Chanzo chake, ulimwengu wa roho ulianzaga Somali kuharibu misingi ya nchi ya Somalia. Leo kitu nasema, sikiliza kwa makini. Chanzo chake inatoka wapi mpaka misingi ya Kenya imeharibika? Chanzo chake, hiyo roho ilifanikiwa kuharibu taifa la Somalia. Ilipoharibu Somalia, hakukuwepo na mtumishi ama watumishi waliosimama juu ya ile taifa kumsikiliza Mungu nini cha kufanya juu ya taifa la Somalia. Na kwa sababu hakukuwepo Mungu, hakujifunua Mungu, taifa hilo likagawanyika, hata kama wote ni Wasomali. Wakakaa kwenye koo tofauti tofauti, wanauana, hawaaminiani. Hiyo roho walipoiteketeza Somalia, ile roho ndipo ikaja kwenye ulimwengu wa roho juu ya taifa la Kenya. Ilipokuja kwenye ulimwengu wa roho juu ya taifa la Kenya, wakapanda mapando kwenye anga la taifa la Kenya kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka mimi nafundisha katika roho. Ilipopandwa katika ulimwengu wa roho, kumbuka ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukikaa vizuri, taifa linakaa vizuri. Ulimwengu wa roho ukikaa vibaya juu ya taifa, taifa litakaa vibaya. Kwa hiyo ile roho iliyosambaratisha Somalia ikaleta kafara juu ya anga la nini? La Kenya. Na ilipokaa kwenye hilo anga la Kenya, wakanena kafara. Kwa hiyo Somalia kila siku kuzimu ilitoa ule mpango, wakagongana wenyewe kwa wenyewe, na watu wanakufa kwa mamia, kwa makumi wanakufa. Na wanapokufa namna hiyo, shetani anachukua sadaka namna hii ya kuua watu. Akasema hii Somalia tumeshiba sana, weka na taifa la Kenya. Kwa hiyo ile roho ikaja ikapandiwa kama zindiko.
Hakuwepo mtu ambaye aligundua hicho ili asimame na Mungu ili hiyo roho iharibiwe. Na kwa sababu hakuwepo mtu wa namna hiyo, ile roho ikapata nguvu, ikaanza kupata matokeo. Matokeo yake nini? Faraka. Mungu si wa faraka. Ugomvi, Mungu si wa ugomvi. Kutokusamehe ni roho inatoka kuzimu. Kwa hiyo matokeo yake uwaji nao kaanza Kenya. Wanauana wengine wao kwa wao. Wanashindana hata ndoa zao wao kwa wao. Ni roho ya kuzimu ambao sasa ni matokeo Somalia. Hiyo ni roho. Na kwa sababu imepata nafasi kutoka Somalia ndio inawatesa wa Kenya. Hawawezi kusameheana. Ni watu wa faraka. Kuna mauaji yanatokea Kenya. Kuna mashindano, hakuna suluhu. Hiyo wametolewa kafara kwenye ulimwengu wa roho. Kuzimu imefanya hivi, lakini ilipata mlango kupitia nchi gani? Ya Somalia. Ilipoiteketeza Somalia ikasogea Kenya. Na iliposogea Kenya, watumishi wengi hawakugundua hiyo roho. Na waliposhindwa kugundua hiyo roho, ndio matokeo ya Kenya sasa. Na kama Mungu asingefunua jambo hili na Wakenya wasipoelewa vitu hivi, sikiliza, watateketezana kama wanavyoona Somalia inavyoteketeza, ndivyo itakavyoteketea Kenya. Ndio maana angalia Somalia, viongozi wakubwa mbalimbali wa Afrika, Umoja wa Afrika, majeshi yalipelekwa, lakini Somalia imetulia, watu wanauana kwa sababu ni roho. Huwezi kuidhibiti roho kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Roho inadhibitiwa na ulimwengu wa roho, inadhibitiwa na watumishi walioongozwa na Mungu aliye roho. Sema amina. Ulimwengu wa roho, shetani akiwatamia, unamhitaji Mungu ainue watumishi wake awape maelekezo, ndipo Mungu atume majeshi yake, ndipo Mungu asimame akemee hiyo roho iharibiwe. Itakapoharibiwa ndipo wale watu watakumbuka kusameheana, watakumbuka kusema tunakosea, watakumbuka kusema sisi ni taifa moja. Na leo tutakapoomba na Wakenya wakiridhia, na sisi tutakapoomba na kutubu, sikiliza, hiyo nguvu itaondolewa. Na ikiondolewa, Wakenya wataanza kutafutana kuja pamoja. Misingi ya zamani ambayo aliweka wazazi wao itarudi Kenya. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Nisikilize. Kwa hivyo kwenye ulimwengu wa roho Wakenya wametolewa kafara. Kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana wanauana wao kwa wao, kama Somalia wanavyouana wao kwa wao. Hawakuwa namna hiyo. Kwa hiyo roho kwa sababu imepata nguvu, hayo ndiyo matokeo. Sasa ina nguvu dhidi ya Kenya. Kwa hiyo roho inatoka Somalia, inamewakamata ikawaunganisha na kuzimu. Mateso yale yale ambayo kuzimu inataka ndio sasa yanaanza kutokea Kenya. Hata kama unatembea na mtutu wa bunduki, ulimwengu wa roho ukipata nafasi kwenye mioyo ya watu ni mbaya sana, maana ni mauti ndani ya mtu. Ukimwangalia mwenzako unamuona hafai, unamuua tu na uoni shida. Kwa sababu gani? Roho iko ndani ya mtu. Roho iko ndani ya nani? Ya mtu. Na Mungu anaambia wametolewa kafara. Wakati wachawi wanafanya hivi, ulimwengu wa kuzimu unafanya hivyo, wameungana namna hiyo kuitoa Kenya kafara, hawakuelewa. Sasa matokeo yake vikao vitasaidia. Vikao vitakachosaidia ni magoti kwa Mungu, kwa toba. Mungu airidhie Kenya. Sema amina kama umenielewa. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutubu, ndipo baadaye nitasimama kwa mamlaka Mungu alionipa, nitaharibu hizo roho. Ninapoharibu roho, si haribu wa Kenya, na haribu hizo roho kwenye ulimwengu wa roho zinazowasumbua wa Kenya. Umeelewa? Ambazo zinataka kuleta faraka mpaka kwenye taifa la Tanzania. Lakini Mungu akaonya akasema warudi wajue hizo ni roho. Na wengine wakaja wakapanda kitu hapa na manga kwenye ulimwengu wa roho. Walipoona sasa wamekamata Kenya, imeanza sasa vurugu, mara wanauana, mara wanapigana wenyewe, mara nini na nini. Hiyo roho wakaja kuipanda na manga ili kuleta chuki Tanzania. Hakuna mtu ataweza kuikamata Tanzania. Hakuna. Hakuna. Na wale wachawi wanaofikiri kwamba Watanzania wangeweza kukamatwa wafanye wanavyoweza, haiwezekani. Hii kitu imekuwa kitu kingine. Nilishasema siku ile Tanzania imekuwa kitu kingine.
Na hata Watanzania waelewe tu, waelewe mimi ni wakili wa Mungu. Hii nchi Tanzania, yeyote anayetaka kuleta faraka, yeyote anayetaka kuleta husuda kwa njia ya kusema labda siasa au nini, hataki umoja wa kitaifa, hataki kutakia mema nchi yetu. Sikiliza, ile roho ya kisasi itapigwa na itaharibika, nchi itasonga mbele na wala itakuwa ni aibu. Mungu amechagua Tanzania kwenye Afrika. Na utaona kitu cha ajabu sana ambacho kitakuwa kinatokea. Watu wanaweza kuangalia watu. Yes, Mungu anatumiaga watu, lakini utajua Mungu yuko Tanzania kukamata wanadamu kufanya kile anachotaka juu ya Tanzania. Haleluya Bwana. Kwa hiyo awaye yote asichokoze Tanzania. Hata nchi yetu hawa sasa hivi tuko kwenye mfumo wa siasa. Ni jambo zuri wafanye kampeni zao, maana katiba inawaruhusu, na sisi makanisa na watumishi mbalimbali na watu tunawaombea wafanye hivyo, kila mtu kwa uhuru wake. Lakini anayeleta faraka hatasimama Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Tutatubu kwa kumaanisha ni kama sehemu tu imetolewa ya upendeleo na Mungu kwa ajili ya taifa la Kenya. Kwa hiyo ninakuomba, tumekuja hapa tukiwa na saumu zetu, tukiwa kwenye mfungo. Ndugu zangu, tutatubu kwa kumaanisha kana kwamba ni wewe. Mungu ametupa tuvae dhamana ile ili alirehemu hilo taifa. Kama hao vigogo huko juu wameanza kushindana, Mungu aliniambia vigogo wa kule juu, ngazi ya juu wameanza kushindana, mwisho wake ni nini? Na bado hawajafika kwenye uchaguzi wao. Nini mwisho? Na wao si wao, ni zile roho zinazowasukuma ili ile taifa lisambaratike kama Somalia. Kumbuka huu ni kama msiba, ili watu waponywe. Baada ya kilipu kutembea tembea ndani ya wiki nzima, kuna baadhi ya watumishi walionifahamu siku nyingi wa Kenya, wengine walinipigia simu wakiwa Mombasa, wengine wametumia simu ya kanisa wakapiga wakifikiri wananipata mimi, kumbe kanisa. Wakikubaliana wakisema, Mungu na sisi tutaungana siku ya leo Jumapili kuomba. Nikasema ni jambo zuri, huko ni kuvunjika kutoka moyoni. Kwa hiyo tutakapotubu, utubu kwa kusema Mungu, tunatubu kwa ajili ya misingi iliyoharibika Kenya. Unaelewa? Wewe kama unaniangalia kwa mwili wa damu na nyama, mimi naitwa Sumbe. Mimi na ujumbe wa Mungu. Na utaona atakapofanya vizuri haya na mengine atakapotangaza mwishoni, ndipo anza kufuatilia. Ndipo utajua thamani ya mtumishi huyu ni nini aliyopewa. Sio thamani ya dini yangu, thamani ya utumishi wa Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Ukitubu kwa ajili ya misingi ya Kenya iliyoharibika. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Ukitubu kama ndio wewe, lakini unatubu kama ndio Mkenya. Kama ndio Mkenya anayetubu kwa ajili ya taifa lake. Tubu kwa ajili ya Kenya. Tubu kwa ajili ya misingi iliyoharibika ambayo adui shetani ameiharibu. Alianza kuharibu Somalia, akaja akaanza kuharibu kwenye anga la Kenya. Ndugu zetu wa Kenya wakaingia katika hali ya faraka, wakaingia katika mauaji ya hapa na pale, katika hali ya kutokuaminiana, hali ya kutokusameheana. Tutubu, tubu kwa ajili ya taifa la Kenya, maana ni la Mungu. Tubu ili Mungu aingilie kati. Na tubu mbele za uso wako Bwana, naungama mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya misingi ya Kenya. Mungu wa utukufu, ili uirudishe kama ilivyokuwa mwanzo. Baba, tunatubu maana kumetokea faraka. Baba, natubu maana sasa uharibifu uko Kenya. Baba, natubu. Baba, natubu. Natubu mbele za uso wako kwa ajili ya taifa la Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo. Natubu juu ya misingi iliyoharibiwa na shetani, misingi ya kutokuwa pamoja, misingi ya kutokusameheana, misingi ambayo imeharibiwa Bwana, watu wako wakawa wanauaji, wanakatana. Mungu, natubu kwa ajili ya nchi ya Kenya. Tunaungama kwako Bwana, tunaungama mbele zako Baba, tunaomba utusikie, tunaomba uturehemu. Lirehemu taifa la Kenya, rehemu na taifa la Tanzania. Tunakataa mgongano, Tunakataa namna yoyote ya adui juu ya taifa la Kenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba iridhie Kenya Bwana, naomba iridhie Kenya Yesu, uitakase Kenya. Tunatubu kwa ajili ya taifa la Kenya, tunatubu kwa ajili ya wananchi wa Kenya, tunatubu kwa ajili ya anga la Kenya, tunatubu kwa ajili ya ardhi ya Kenya. Hayo mapigo yatosha Bwana. Mungu wa Ibrahimu, achilia uzima wako. Natubu kwa ajili ya kizazi cha Kenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Warehemu Mungu, wafungue Baba wakutafuta kwa bidii. Fungua anga la Kenya Baba, katika jina la Yesu. Ninakataa kafara zozote zilizotolewa na shetani ili kuleta mauti, ili kuleta kifo, ili kuleta faraka. Tunakataa hiyo mauti. Ing'oke kwenye taifa la Kenya, ing'oke kwenye taifa la Kenya. Mauti kwenye anga la Kenya, kafara kwenye anga la Kenya, iondoke kwa jina la Yesu. Hakuna kafara watu kufa Kenya. Tunakung'oa roho ya mauti inatoka kuzimu, uliokusudia kuwa wa Kenya, uliokusudia kuleta faraka, tunang'oa hiyo roho ya mauti Kenya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema katika neno lako, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Nasi Bwana tunasimama katika jina la Yesu Kristo tukiwa na silaha zote za kwako Kristo. Navaa chepeo ya wokovu, navaa dirii ya haki kifuani, nafunga mkanda huu tayari, nafunga miguu yangu tayari katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu zote na kataa roho ya faraka kwenye taifa la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya faraka, roho ya ugomvi, roho ya uwaji katika anga la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Naharibu hiyo roho ya faraka, msingi wa faraka kwenye taifa la Kenya. Hiyo roho iliyoletwa kutoka Somalia ikakaa kwenye anga la Kenya, ikanena mauti, ikanena ugomvi, ikanena kutokusamehe, ikanena mauaji, mauaji ya barabarani, mauaji kwa njia ya magari, mauaji kwa njia ya kikabila, mauaji ya aina mbalimbali. Tunakataa hilo zindiko la faraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunairudisha hiyo faraka irudi kuzimu katika jina la Yesu. Na haribu roho ya vita Kenya, ondoka kwenye hilo anga la Kenya. Roho ya vita, roho ya magomvi, roho ya magomvi ya hapa na pale, roho ya mauaji yanayotokea Kenya, roho ya hila, roho ya kutokusamehe. Nazing'oa zile roho, nazing'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa hayo mapando, mapando ya kuzimu, mapando kwenye taifa la Kenya, mapando kwenye taifa la anga la Kenya na mipaka yake iliyowekewa mapando ili kukosana pia na majirani. Na kataa hiyo roho, na ing'oa kwenye mipaka ya Tanzania, na ing'oa kwenye mipaka ya Namanga, na ing'oa kwenye mipaka ya Holili, na ing'oa kwenye mipaka mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye anga la Kenya, wewe ulioleta kafara, kuzimu ulioinuka kafara ukaweka kwenye taifa la Kenya, ukasema watapigana, watauana, watakosana wenyewe kwa wenyewe kama sehemu ya kuchukua sadaka. Kwa jina la Yesu Kristo ukaleta na mauti barabarani, magari yanaua watu na kuchinja watu, wanakatana, watu wanakufa mahospitalini, migomo ya aina mbalimbali, roho za kila namna zinazotumia na watu ambao wameacha neema ya Mungu. Na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu. Ondoka Kenya, ondoka kwenye taifa la Kenya, ondoka kwenye anga la Kenya, ondoka kwenye mipaka ya Tanzania, mipaka mbalimbali inayohusu Tanzania inaenda Kenya. Kwa jina la Yesu tunaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza roho za kila namna zilizoleta kafara Kenya. Kwa jina la Yesu tunatakasa anga la Kenya, tunatakasa ardhi ya Kenya, tunaondoa mapigo, tunaondoa mapigo, mapigo Kenya, mapigo ya nzige, mapigo ya damu, mapigo ya faraka, mapigo ya kutokusameheana. Kwa jina la Yesu, mauti ondoka Kenya, vita ondoka Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo, irudi kuzimu. Kwa jina la Yesu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Kwa jina la Yesu. Shetani na maajenti wako, Uliowapenyeza wengine makanisani, ukawapenyeza wengine kwenye huduma. Kwa jina la Yesu wanatangaza mawakili wa kuzimu. Nang'oa hiyo roho ya kuzimu, nang'oa watumishi wa kuzimu. Ondoka Kenya. Roho ya vita, roho ya faraka, roho ya usuda, roho ya chuki, roho ya kutokusameheana, ondoka Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya malipizi, ng'oka taifa la Kenya. Ondoka kwa viongozi wa Kenya, ondoka kwa rais, ondoka kwa makamu, ondoka kwa viongozi wa siasa, ondoka kwa makabila yote Kenya, kwa jina la Yesu Kristo. Tunatakasa anga la Kenya. Naachilia damu ya Yesu Kristo Kenya. Naachilia na mipaka yote ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia na mipaka yote ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia Mombasa mpaka Kakamega, kuanzia Kakamega mpaka Malindi, kuanzia Malindi mpaka Nakuru, kuanzia Nakuru mpaka Namanga. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vita isitokee Kenya, mauaji yakome Kenya, mauti iondoke Kenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uonevu ondoke Kenya kwa jina la Yesu. Magonjwa yaondoke Kenya, hukumu za adui ziondoke Kenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia msingi wa amani, naachilia msingi wa Mungu wa upendo, msingi wa furaha, msingi wa kusameheana, msingi wa kuonyana wenyewe kwa wenyewe, msingi wa mapatano, msingi wa baraka. Vita visitokee Kenya, magomvi ya hapa na pale yasitokee, raha ya mauti isitokee kwa Wakenya wala anga la Kenya. Kwa damu ya Yesu narejesha msingi wa umoja, narejesha msingi wa amani, msingi wa kulicha jina lako. Na wale wanaolicha jina la kuzimu wakihadaa kutumia jina la Yesu, tunawafunga na kuwaibisha, waharibikiwe, wakataliwe kwenye taifa la Kenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wasipotoshe watu tena. Hizo roho ziwekwe wazi, hizo roho zibainishwe wazi, hizo roho zikamatwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo itawale taifa la Kenya na mipaka yake na viongozi wake na watu aina mbalimbali, hata wanasiasa na wananchi, na kwenye barabara. Malipizi yasiwepo mashambani, malipizi yasiwepo barabarani. Kwa jina la Yesu natakasa mauti, ondoka Kenya. Hakuna kafara Kenya, hakuna tena kuchukua kafara ya kuua watu Kenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wala hakuna malipizi Tanzania. Baada ya maombi haya, hakuna roho ya malipizi itakayoingia Tanzania, wala kwa njia ya siasa. Tunakataa malipizi, hayatatokea Tanzania, hayatatokea kwa Mtanzania, wala kwenye ardhi ya Tanzania, wala kwenye barabara ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo, wala kwa viongozi wetu wa Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Baba, ninaomba kutamka ushindi utokee Kenya. Natamka ushindi utokee Kenya katika jina la Yesu. Ushindi ulio sahihi utokee Kenya katika jina la Yesu. Natamka uponyaji ukatokee katika nchi ile ya Kenya katika jina la Yesu. Natamka uponyaji ukatokee na ushindi pia katika hilo taifa katika jina la Yesu. Natamka kutoka sasa damu zisimwagike Kenya katika jina la Yesu. Natamka makusanyiko wakakusanyika kumlilia Mungu katika roho na kweli, na Bwana ujifunue juu ya Kenya kwa watumishi mbalimbali, kwa watu wako mbalimbali katika jina la Yesu. Natamka adhabu zozote zilizotokea Kenya usiondoe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natamka Mungu wa Ibrahimu, kisasi cha korona katika jina la Yesu Kristo, kisasi cha njaa, kisasi cha magonjwa kisitokee tena Kenya katika jina la Yesu. Naachilia ushindi mkubwa katika Kenya. Naachilia amani katika Kenya. Naachilia mapatano katika Kenya. Naachilia misingi ya amani katika Kenya katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Najua kutoka sasa mafundisho hayo yatarushwa, klipu hizi zitatembea maeneo mbalimbali, yatawafikia.
Na sehemu kubwa ya Kenya watakapopata klipu hizi na wengi wakaelewa na kunyenyekea na kushuka, baada ya muda mfupi Kenya itabadilika. Makanisa ya Kenya yataanza kuja kwa pamoja kuombea taifa lao. Wanasiasa wataanza kuletwa pamoja na watumishi wa kweli wa Mungu kama sehemu ya upatanisho. Ardhi ya Kenya itabarikiwa, maana watumishi watalia na laana hiyo itaondoka ya kafara kwenye anga na kwenye ardhi. Maana ile laana ilipata nafasi kwenye anga na kwenye ardhi. Ndio maana magari yanapopita kwenye ardhi, magari yanachinja watu. Ni sehemu ya wao kuzimu kuchukua sadaka. Nikasema mlango ulitokea Somalia. Kutoka leo, Baba, asante kwa kuwa umetusikia. Fungua masikio mengi ya Wakenya, hata wanaokujua na wasiokujua, wanapoona juu ya taifa lako la Kenya. Mungu wa tukufu, wajute ndani yao, kwa lugha zao, kwa dini zao, kwa mioyo yao, ili wao upishwe utawale Kenya tena. Na tunafunga mlango wa kuzimu na maajenti wao usitokee. Na wale ambao wamehadaa watu Bwana, wakijifanya ni watumishi wa kweli, ukawaanike waziwazi, maana watajua unapita Kenya. Na kutoka sasa naibariki Kenya, naachilia nguvu ya ulinzi Kenya, naachilia mapatano Tanzania na Kenya, naachilia ushirika na kuheshimiana Tanzania na Kenya. Katika jina la Yesu, ule ufa uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho na uondoa kutoka sasa kwa jina la Yesu. Naondoa ule ufa wa faraka, uondoke kwa jina la Yesu. Naachilia baraka katika jina la Yesu Kristo, na watu tuseme amina. Mshangilie Yesu kwa makofi.